Katika kupanga katika hilo eneo ni gharama kubwa, na hata kile kitendo cha kutumia mnara wa watu wengine bado wamejiona hawako huru. Yawezekana kuna masharti madogo madogo ambayo wamewekewa, lakini niseme tu kwa kuwa vyote tulivyo navyo ni baraka ya Mungu, basi na hii ni kazi ya Mungu, basi inatupasa sasa kumrudishia yeye kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndugu zanguni, hii ni jioni na natambua wengi wetu tumetoka kwenye majukumu mbalimbali na tumetoka kwenye pilika mbalimbali. Hata yule aliyekuwa ameshinda nyumbani, naamini kabisa alikuwa na shughuli ambazo alikuwa anazifanya. Niseme tu nawakaribisha sana, ni tuweze kuwa yani tuweze kuona tuna kila namna, tuna kila shauku, lakini mwisho wa siku sisi ni sehemu ya mafanikio kwa ile bajeti ambayo tumesomewa hapa kwamba wanaohitaji wa milioni 120 ambayo wameainisha baadhi ya vitu pale, wana masuala ambayo wameyataja, lakini masuala haya yatakamilika tu sisi tukiwa ni sehemu yao, sisi tukiwa ni familia ya Kwaneema FM Radio. Ndugu zangu, niendelee kuwakaribisha sana katika hafla hii, niendelee kuwatia moyo, wala usije ukaona niko hapa. Wewe uliokuja jioni hii ndiye uliokusudiwa na mbingu ambayo imekuleta hapa. Kwa hiyo wewe kama wewe, chochote utakachokitoa kinaenda kuwa ni mbegu, kinaenda kufanya kazi na mwisho wa siku kitaleta tija. Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa niseme tena nawashukuruni sana, asanteni sana, na tutaendelea na ratiba kadiri zinavyoonekana katika ratiba na vile vile kwa maelekezo yako mkurugenzi. Asante sana, nashukuru. Naomba kwanza nikae.
Jamani.